Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto kutoka Uturuki, Istanbul, anakula bata kule.
Uturuki hivi bado yuko Uturuki eh? Bado hajarudi. Sasa mdada mbona ameamua sasa, ameamua kututikisa.
Eh?
Au amesharudi kimya kimya.
Hawezi, yuko Istanbul.
Kwa maana yake
Na sasa hivi hata ukiingia kwenye Instagram yake sawa, ukaangalia location ambayo Hamisa Mobetto yupo,
nani? Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto, location ambayo Hamisa Mobetto yupo hapa unaambiwa ni Istanbul nchini Turkey huko.
Okay.
Hey.
Kwa maana yake bado hajarudi. Mambo ni mazito sana.
Oh, hapa hivi anakunywa zake juice hapa masaa 24 yaliyopita
Anakunywa iko Istanbul. Ambao ni kwa maana yake ni jana.
jana.
Eh?
Jana Istanbul Turkey.
Jana ya. Alikuwa na kwa maana yake bado anatetemesha watu. Wana Insta.
Cheza nini?
Wana Insta bado wanavlogika na mwanadada Hamisa Mobetto.
Ya, lakini akiwa kule Hamisa Mobetto ameendelea kuwajibu wale wote ambao wanajifikiria kwamba ni nini ambacho Hamisa amekifata kule. Anaendelea kuwachanganya wanaomuongea.
Wanaomuongea.
Unajua anaongelewa kwa mabaya sana kwamba eti ameamua kwenda mafichoni Istanbul kwa baada ya ZARI kuondoka, basi akaamua kwenda kula angalau kutuliza akili, maana alinyanyasika, aliteseka.
Kamkimbia. Mambo walikuwa wanaongea mambo mengi sana kwamba kuhusiana na yeye anajisikiaje, si mara yeye ni mtu tu wa kupitiwa njiani, Diamond akanipitia njiani tulikuwa tumeenda, kwa maana yake hapewi heshima yako. Watu wasema yeye anapitiwaga tu njiani, hajawahi kupewa heshima ya kwenda pale kwa Mondi. Umeona, lakini kila mtu ana nafasi yake.
Ya, sasa baada ya kuzungumziwa hivyo bwana na sasa hivi akaja kuonekana yupo huko UTURUKI, basi watu wanadhani kwamba ameenda kule kwa ajili ya kupumzika. Amekuja na kuandika hiki kitu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Kweli.
Kidogo usipokifikiria unaweza usijue nini ambacho kamaanisha, lakini ukikifikiria kwa undani zaidi basi utajua huyu ana maana gani.
Anamaanisha nini kweli? Utajua ana maana gani kweli.
Ameandika kwamba because after all they said about you, it's obvious God's hand is still on you. Kwamba kwa sababu baada ya kuongea hayo yote kuhusiana na wewe, hii ni dhahiri kwamba mikono ya Mungu ipo kwako,
Ipo kwako, ipo juu yako.
ipo juu yako.
Okay.
Anasema kwamba ndio maana wanakuwa vichaa, ndio maana wanachanganyikiwa,
Wanachanganyikiwa na maisha yako. Yaani kwa sababu wanaongea mambo mengi sana kukuchafua, kufanyaje, lakini tambua mikono ya Mungu ipo juu yako.
wanaboboja mengi, ipo kwako, ipo juu yako.
Kwa maana yake usijisikie vibaya.
Ndio maana wanakuwa vichaa, wanachanganyikiwa kwa sababu yako.
Wanakuwa vichaa, wanachanganyikiwa kwa sababu yako, kwa jinsi unavyo Mungu alivyokubariki, Mungu anavyokutendea, yani wanakuongea hivi, unatoboa katika njia hii. Umeona? Kwa maana yake Hamisa anasema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anaishi katika ndoto zake. Na anakuambia mimi naamini kila mtu ana ndoto zake. Mimi siwezi nikaacha kupambania kile kitu ninachokitaka. Umeona? Kwa wapi hivi watu wanaomuongea wataongea tu, lakini yeye bado ni mtu ambaye ana kitu ambacho anataka aje awe. Anataka aje afike sehemu fulani anayoitaka. Wewe utaongea sana, mtafanyeje? Jua baraka na mikono ya Mwenyezi Mungu ipo juu yake. Na ndio maana nyie mnazidi kuchanganyikiwa kumuongea tu.
Anafunga semi kwa hivyo.
Anamaliza. Yaani nyie mtaongea, lakini yeye Mungu kashambariki na mikono ya Mwenyezi Mungu iko juu yake. Kwa mtamuongea, mtafanyeje, lakini mambo yako fresh kwake. Akiwa UTURUKI kule.
Hamisa anasema kwamba ukimwangalia mpenzi wako una uwezo wa kufika UTURUKI.
Kwa kumwangalia haraka haraka hapo anaweza kufanyia hata surprise, hata kununulia kitu cha thamani, hata simu ya 300,000 au ndo ma chocolate tu, majuisi, ma apple punch, manini, vile vitu vidogo vidogo tu vya jail surprise, chocolate ya 500. Sema, are you serious? Kwa unamwangalia mpenzi wako anaweza kufanyia surprise yoyote ya kupeleka hata Zanzibar. Kupeleka hata sehemu tofauti tofauti, mazingira hata mgawa wanyama, mkakata wiki nzima. Lakini kule unaambiwa mgawa wanyama bana waga ni hatari sana. Nilikuwa namsikiza mgawa wa wanyama.
Wapi?
Nilikuwa namsikiza Fidikiwa akasema shai kwenda mgawa wa wanyama na mpenzi wake. Aise, afu mwanamke akawa anapenda vitu vizuri vizuri. Hiki ni nini anapokuja kupiga hesabu pale mwishoni sasa wamechukua, wametoka kwenye ile hoteli walipokuwa wanaenda kununua vile vitu vile. Anakuja kupigiwa hesabu kubwa sana, afu hela alikuwa nao ndogo. Aliza akamwambia hicho kitu ambacho nilizalilika.
Yaani mwanaume kwa sababu anakuambia mwanaume mzima afu umeenda na mwanamke umempeleka kule afu akawa anachukua vitu na hiki na hiki na hiki nimekupenda, afu kufika kwenye hesabu pale zikaja hela ikagonga hela nyingi ndefu sana, alafu yeye hela alionao mfukoni inapelea mbali. Unafanyaje sasa kama hapo kama hujaweka bondi simu?
Wangu wangu, jasho na kutoka
Ni aibu ndugu yangu. Jasho la hatari yani sasa unafanyaje afu mwanamke ndio umemchukua wewe, twende mbuga za wanyama. Twende kwa nani afu mkaenjoy, afu unajua una hela kumbe unahisi umechukua hata kamilioni sio kama hakataisha.
ukaenjoy.
Kumbe kama mapema sana kanaisha afu kanapelea mbali. Kwa hiyo jamaa akamwambia nilizalilika sana. Kwa hiyo ukienda kumpeleka ai, hapo ilibidi aongee na mhusika pale, akamwambia acha kwanza, chukua hii hapo, tunachukua baadhi ya vitu.
Akafanyaje sasa?
Akamwambia yule mwanamke, rudisha baadhi ya vitu kwa sababu naona hesabu kama haijakaa sawa. Nilikubali kudhalilika wakati ule, lakini nilipofika nyumbani nikamfanyia vitu vile nataka, tukampeleka sehemu nyingine nikamnunulia vile vitu kwa sababu kwa ile sehemu nilizalilika, sikuwa na pesa. Alafu akasema sasa tutafanyeje?
Manake hata ukimnunulia kidogo heshima inakuwepo.
Ya hapo unamwambia chukua bizi, unaona hesabu haijakaa poa. Alafu ile vile vitu vile cha kufanya kwamba wewe kweli huna hela, asije akaona huyu jamaa hana hela. Alipofika nyumbani wakaenda kutafuta vile vitu akamnunulia fresh, akasema kweli kule hela ilipelea. Ikawa ni heshima.
Mwanamke ni hela siku hizi.
Mwanamke ni pesa. Ndugu yangu, ukisema uende huna hela,
Kuonewa huruma.
yani huwezi kaona huruma. Mwanamke anaweza kachagua hata majitu ambayo hata kanunua hata libata mzinga. Yani haya hana shida nalo tu, hata akukomeshe kwamba mimi najua matumizi. Akanunua hata makuku manini, akakutana na kondoo, naomba kondoo.
Kwa sasa hivi huwezi kuwa na mtoto mzuri bila kuwa na hela eti?
Kabisa huwezi yani bila kumiliki pesa. Changamoto.
Dunia sasa hivi waangalii mapenzi ya dhati, wanaangalia una nini?
Changamoto. Yani ya sasa ni nchi zetu za Kiafrika hizi.
Una nini?
Ndo hatari sana. Labda wenzetu kule kwa sababu hatujaishi kule au wenyewe ndo tabia zile zile za pesa pesa mkononi. Maana huko Afrika huko unaona hela mbele sana kuliko yani ile true love siku hizi haipo kabisa yani. Kwa mtu anakuwa anafikiria kwamba anapataje pesa. Anapataje mwanaume mwenye pesa. Na siku hizi wenye pesa hawapo, watu wana malengo. Zamani unajua watu kwa wanapata pesa wanafanyia matumizi tu ovyo, wanatumia hela lafu.
Sasa hivi
Siku hizi kidogo mtu anabadilika.
anapata hela kidogo anataka afanye kitu fulani.
Anataka afanye, kwa nini sifanye kitu cha maendeleo kidogo?
Wanaomalizia hela kwa mademu sasa hivi wachache sana.
Ni wachache sana mtu yani ampeleke mwanamke si
Baada ya kumalizia hela kwa mademu ameshafanya kila kitu.
kila kitu kimo ndani, kama ni kuweka vitu ndani ashagaweka, kama yani mipango yake imetimia. Anasema sasa hapa naweza kafanya hivi, nikaanza kumpeleka hata shopping mpenzi wangu, nikamnunulia vitu fulani, imeshakaa kama kawaida. Sasa ukifanya hivyo utaona, ukifanya hivyo hujatimiza malengo yako, unaonekana mtu ambaye una akili vizuri. Kwa hiyo jamaa, yani jamaa hela zake zinaishia kwa wanawake.
Taira taira.
So unajua ukiweza kuongea vile unajua maana yake ni vibaya. Huyu yani hela zake zinaishia kwa wanawake tu, yani si yukoje huyu? Kwa maana yake ni kitu kibaya. Kwa hiyo kwa kumtazama boyfriend wako huyo aweza akakupeleka UTURUKI kwa sababu pesa hana.
Kwa haraka haraka tu.
Kwa huenda yeye huyu mdada ambaye anasema kwamba mikono ya Mungu iko juu yake ndio maana mnamuongea mpaka mnakuwa vichaa. Huenda yeye ana pesa ambayo zili za kwake mwenyewe au za mshikaji wake ambazo zimemwezesha kufika kule. Unajua hata kama una mshikaji wewe mwanamke, basi jitahidi na wewe usimtegemee kwa kila kitu.
Kula bata.
Hata kama
Nakubali. Alafu hapo sasa ndo wago upendo upo sasa.
yaani usimtegemee, wakati mwingine ndio mfanyie hata surprise, mfanyie hata mnunulie hata kitu.
Unajua mwanaume ukishampa hata surprise ya 500 anakuja kukupa milioni 1.
Anakuthamini kwa sababu seni hata sijamwagiza akaniletea t-shirt hapa ise. Mwanamke ananipenda sana. Unaona? Yaani jitoe tu hata kama ile pesa ambayo anakupa mwanamume kwamba hapa hela chukua utaenda kutumia. Jibane, kamnunulie na wewe. Yaani hiyo hela amekupa shilingi 30,000, kamnunulie hata kitu cha shilingi 15,000 mletee. Ile hela ulionipa nimenunua hapa. Yaani atajua kama unamjali sana. Ndio mapenzi.
Hata usimwambie. Usimwambie wote kwa ile hela ulionipa.
Mwambie
Hii hapa surprise na wewe.
hii hapa surprise nimekununulia, atafurahi sana. Tena tunapenda sana, mngejua wenyewe wanawake. Basi yani hatuwapati watu wa hivyo.
Si wagumu wa watu ukimpa hata milioni 1 uone hata shilingi 10.
Oh, tazama hampatikani yani. Yani hata mia hamna.
Kesho anakuambia imeisha.
Tena naweza kwambia nimeishiwa hela, nitumie. Yani hapo navurugika kichwa. Kwa wanawake bana mbadilike.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.